Majina yangu mimi naitwa Obedi Beatus Mwakitabu. Mbele yetu tuko na kongamano la Shilo ambalo litafanyika tarehe 4 mwezi wa 12 2022. Tunakukaribisha na kukualika juu ya kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika hapa hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Wanenaji wetu wapo kabisa, tupo na kiongozi wetu na mchungaji wetu Lozi Joseph Mgeta, ambapo akiambatana na wachungaji wengine, ambapo tukiwepo naye Dastani Maboya. Pia tutakuwepo na mgeni kutoka Kenya ambaye ni T Mwangi. Kwa nataka nikwambie tu kwamba wewe ambaye unasumbuka na kuteseka na shida mbalimbali, Shilo ni mahali ambapo watu wengi walipokimbilia Shilo hawakubaki kama walivyokuwa. Nataka nikwambie kwamba yeyote aliyekimbilia Shilo hakubaki kama alivyo, bali Mungu alitenda jambo. Tunamuona Hana alipokimbilia Shilo alienda kumpata Samueli wake. Mimi sijui wewe unahitaji gani mbele za Mungu ambalo limekuwa ni teso na umekuwa na maumivu makali sana ambayo yanakusumbua, lakini nataka nikwambie tu kwamba kwenye Shilo hii usipange kukosa. Shilo ni habari njema, na pia kwamba neema imefunuliwa, na kama neema imefunuliwa basi usalama ni ngomeni. Ndio habari ya hapa Mlima wa Moto kutoka Mikocheni B Assemblies of God. Neema imefunuliwa. Kwa hiyo unahitaji neema ifunuliwe kwenye maisha yako, kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi. Ni kama kijana basi uchumi wako umesumbuliwa, kuna maeneo ambayo huperform vizuri, tunakukaribisha sana kwenye Shilo hii, maana kuwepo na maombi ya mtu mmoja mmoja, kutoka na mkesha kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 mkesha wetu utakuwa unaisha pale. Kwa hakika matendo makuu ya Shilo tunayaona yakitendeka sana makubwa. Shilo hizi za nyuma ambazo zimezidi kupita tumekuwa tukihudhuria, na kama mimi mmoja wapo nimeona Mungu akifanya jambo la kutisha sana. Hakika nimeona Mungu akiniepusha na kunusura mambo mengi makubwa sana. Katika nilikuwa sina kazi, Mungu akanitendea akanipa kazi. Nilikuwa hakika si kijana ambaye sistahili kwenye jamii, lakini nimemwona Mungu ambapo akifanya mambo kwenye Shilo. Hakika katika changamoto ambazo nilikuwa nazipata wakati sina kazi, nilikuwa ni mtu ambaye nakaa na huzuni, nilikuwa ni mtu ambaye nakata tamaa kwenye maisha, nilikuwa ni kijana ambaye hakika nilikuwa siwezi kumiliki hata shilingi 1000. Nilikuwa ni kijana ambaye siwezi hata kupata kibali kwa watu. Nilikuwa ni kijana ambaye nilikuwa muda wote na huzuni. Kwa nini nilikuwa na huzuni? Wakati wenzangu labda wanahitaji kutoa sadaka, nilikuwa hakika najisikia vibaya sana. Kuna vijana ambao hawana kazi, mioyo yao imeinama. Nataka nikwambie kwamba kijana ambaye huna kazi, kijana ambaye haueleweki, huna kibali, nataka nikutie moyo na nikwambie kwamba karibu Shilo ili Mungu akuonekanie katika hitaji lako hilo. Ninaamini Samueli wako ambaye ni kazi utampata kwenye Shilo hii. Karibu sana.